Wale ambao hawanipendi, kubali mimi niko na mimi ndio niko na mimi ndio nitakuwa. Mr. Speaker, nataka niongee mambo ya madaktari kwa sababu hilo ni jambo liko very serious katika nchi yetu ya Kenya, na ni jambo la huzuni sana. Watu wetu saa hii wanaumia. Saa hii madaktari wa private wanakula mzuri sana kwa sababu wamepandisha bei ya kutibu watu, na ili hali tuko na serikali, tuko na national government na tuko na county government ile ambayo iko chini. Tuko na serikali ya aina mbili, tuko na serikali ya governor na tuko na serikali ya president, ambayo nchi yetu ya Kenya haina president, bado hatujachagua president katika hii nchi, kwa sababu huwezi kuwa wewe uko kwa power, wewe ni president, unasema wewe umechaguliwa bottom up kusaidia wananchi. Madaktari wamegoma. Nimesikia Oria akisema ya kwamba but hiyo sija confirm, nitaenda kuconfirm ndio niongee kesho. Ati Ruto amesema tutafute njia ingine ya kujisaidia. Najua hiyo Mr. Speaker, sitakangi kuongea siasa ya porojo niweke mahali pabaya. Natakanga niongee kitu nikiwa nayo evidence. Nikienda kotini naenda na hiyo kitu kwa koti ya kwamba wewe uliongea na hii na hii na hii na ilikuwa siku fulani. Kwa hivyo leo saa 3 naenda kuconfirm kama Ruto ameongea, kesho mimi niko na yeye one on one ni mjibu. Saa hii siwezi mjibu, nataka tu nijibu Nakhumicha. Unajua Mr. Speaker, huyu mama amechanganyikiwa, na huyu mama ni kama alipata max 202 na anaongoza wale watu walipata max 400 and above. Unaona Mr. Speaker, tunapoongea mambo ya daktari, daktari si mwalimu, kwa sababu akili ya daktari na akili ya mwalimu ni tofauti. Daktari ako na akili ingine extra, mwalimu ako tu na akili ya kusema 1 plus 1 ni 2, 2 plus 2 ni 4. Daktari anakufanyia surgery ya kichwa, anapasua kichwa.
Masai, Masai, Masai.
Wendazimu hawakuwa wengi Kenya. Saa hii Ruto ni president, wendazimu ni wengi. Mpaka mimi hata nimeshtuka, nimeona Masai mwendazimu. Sijaiona Masai mwendazimu kwa maisha yangu, leo ndio nimeona. So Mr. Speaker, mimi nataka niambie Nakhumicha, nilimuona juzi alikuwa huko Vihiga akisema ya kwamba ati makateli ni wengi. Kama Nakhumicha anajua makateli, mbona asitaje hao makateli watolewe pale KEMSA? Tumeona last month watu wa KEMSA wakitembea hapa Soweto na maaskari wakivunja chemistry, ati kuna dawa anatafuta. Hiyo dawa mtu wa chemistry ameendea kule KEMSA, ama kuna mtu amesupply kule KEMSA kutoka huko ikakuja hapa Soweto. Mimi niliambia William Samoei Ruto, ama nataka niambie huyu siasa anaitwa Nakhumicha, kazi ambayo ulipewa number one hairuhusu upige siasa, ndio number one. Kazi ambayo ulipewa na bwana yako Wetangula,
Nani sister yako ukumbuke? We nani, order bwana, order.
wewe nani Bukusu, nyamaza.
We nani, order bwana.
Hatuwezi kuwa tunakuwa na wachawi kwa nyumba ati ni ndugu yangu. Ndugu yangu hata akiwa mwizi nitamkataza ni mwizi.
Endelea, endelea.
Nakhumicha anaumiza Wakenya. Hatuseme ati kwa sababu ni Mluya tumfurahishe.
Heshimu CS.
Hiyo wewe kuja kwa media umfurahishe. But mimi niko upande wa upinzani na haki ya upinzani ni kutetea Wakenya. Mimi nafanya kazi yenye Raila Odinga angefanya. Na waombe bahati, Raila Odinga sasa anashughulika na mambo ya AU. Raila Odinga kama angekuwa na campaign, Mr. Speaker, mimi nakuhakikishia Kenya tungekuwa na maandamano 100%. Kwanza hii mambo ya mbolea serikali imetuuzia traso.
Serikali ya Ruto imetengeneza turaso ikauzia Wakenya turaso, wanatwanga twanga hii mawe wanaweka kwa gunia, wanakuuzia 3,500, na wewe ukaapa una support Ruto na Wetangula. Ni mwendazimu wewe, wewe ni mwendazimu. Jua huna shamba kwenu, nakaa hapa Nairobi. Nairobi hawalimi. Wewe ni mchokora wewe, sikudanganyi.
Okanga tunatengeneza mbolea.
Wewe ni chokora,
Lakini analima.
wewe ni chokora. Narudia, na wewe ni mwendazimu kulingana na akili yako. Mr. Speaker, hatuwezi ruhusu ujinga kwa hii bunge. Wakenya wanaumia, wanauziwa maturaso, alafu wajinga kama wa Bungoma wanakuja hapa kutetea Wetangula.
Wewe haulimangi.
Wewe Mr.
Achia wakulima.
Mr.
Speaker,
Speaker, protect the person on the floor.
Mr. Give me time.
Wewe umeanza kufikiria wewe speaker.
Mr. Speaker, order.
Hey, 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 bwana.
Wewe, mimi ndio niko kwa floor.
Wacha kuniita
Na mkiongea sana nitatoka hapa saa 2. Hakuna mahali mtanipeleka. Mr. Speaker, for information, nataka niambie huyu sijui ni Mbukusu ama ni Mteso. Nataka nikwambie mimi kwa ukulima huwezi nishinda. Ukulima mimi mwenyewe ni shamba.
Umenunua mbolea 3500 ama ni
Mimi mwenyewe.
Order, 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 order.
hearsay?
Okanga, order kwanza. Order, order.
Mr. Speaker, thank you.
Mr. Nani Parane Shindra, can we get guidance from you, please?
Thank you, Mr. Speaker. Number one, this is an honorable floor.
Yes.
Comrades power. Do we have Sergeant at Arms? So, you see, don't, Mr. Speaker, through your prerogatives and power, may you order Sergeant at Arms to deal with any